Na moja kwa moja basi, mtazamaji, ni kwamba viwanda vya kutengeneza mafuta ya kupikia vimepinga pendekezo la mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulioratibu ushuru wa asilimia 25 kwa mafuta ya kupikia. Mashirika haya yanahofu kuwa bei ya bidhaa hii muhimu itaweza kuongezeka kwa asilimia 80 huku kazi za angalau watu 40,000 zikiwa hatarini.
Huenda bei ya mafuta ya kupikia ikapanda hadi angalau shilingi 600 kwa lita endapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopendekezwa na hazina ya fedha utapita. Haya ni kwa mujibu wa kampuni za utengenezaji wa bidhaa hizi. Washikadau wa viwanda vya kusindika mafuta haya wanasema pendekezo hili litaathiri malighafi mengine ya kuchakatia bidhaa muhimu. Mswada huu wa fedha vilevile unapendekeza bei ya mkate kupanda hadi shilingi 70 kwa kuorodheshwa miongoni mwa bidhaa zitakazotozwa kodi ya nyongeza ya thamani ya asilimia 16. Lakini muungano wa watengenezaji mafuta ya kupikia kadhalika umetoa onyo kuwa kupitishwa kwa mswada huu ulivyo kutafanya bei ya mkate pia kuchupa hadi shilingi 80, kwani unategemea mafuta ya kupikia. Vilevile bei ya sabuni ya kipande ambayo hutengenezwa kwa mafuta ya mboga itapanda kutoka shilingi 180 hadi shilingi 270, huku siagi kilo moja ikipanda kutoka shilingi 644 hadi shilingi 1200. Bidhaa nyingine zitakazoathiriwa sababu ya kutumia mafuta kama kiungo ni pamoja na maandazi, chapati na chipsi. Taarifa ya wasindikaji ilisema, nikinukuu, gharama hii ya juu itaathiri sana watu wasiojiweza katika jamii na kuzidisha uchungu wa gharama ya juu ya maisha wanaopambana nao. Mwisho wa nukuu. Isitoshe, muungano huu umeibua hofu kuwa pendekezo hili huenda likasukuma kampuni za kusindika mafuta kuwapiga kalamu angalau wafanyakazi 44,000 na kufanya biashara kusukasuka watakapong'ang'ana kupunguza gharama ya operesheni. Laban Shaban, NTV.